Serikali kupitia sekta ya madini sasa ni shilingi bilioni 753, na asilimia 40 ya makusanyo hayo mmechangia ninyi mliopo humu ndani, mjipigie makofi. Kwa mwaka wa fedha uliopita, sekta hii ya madini imechangia kusaidia upatikanaji wa fedha za kigeni. Fedha zote za kigeni kwa mwaka wa fedha uliopita, asilimia 56 imetokana na sekta ya madini. Mauzo ya bidhaa nje ya nchi yalifika mauzo ya dola bilioni 3.1, sawa na zaidi ya shilingi trilioni 7 za Kitanzania, zimetokana na sekta ya madini. Mapato ya kodi ya ndani kwa mwaka wa fedha uliopita, sekta ya madini imechangia asilimia 15 ya mapato yote ya kodi ya ndani. Sekta hii imechangia shilingi trilioni 2.1. Mzunguko wa fedha kwa mwaka wa fedha uliopita kwenye masoko 42 na vituo vya ununuzi 100 ni shilingi trilioni 1 na bilioni 700 imetokana na sekta ya madini, fedha ambayo inazunguka kwenye masoko yetu ya madini. Lakini manunuzi ya bidhaa na utoaji wa huduma kwa maana local content, kwa mwaka wa fedha uliopita sekta hii manunuzi yaliyofanyika ni ya shilingi trilioni 3.1. Hivyo ndio maana nimeanza na pongezi. Ndani ya muda mfupi wa uongozi wa Mheshimiwa Rais, sekta hii imepiga hatua kwa kiwango kikubwa sana. Tumewekewa lengo mwaka huu wa fedha kukusanya shilingi trilioni 1. Mnaweza mkaona wenyewe tumetoka kwenye shilingi bilioni 168, leo tumewekewa lengo la kukusanya shilingi trilioni 1. Hakuna mradi wowote mkubwa ulioongezeka, shughuli ni zile zile. Tumeongeza usimamizi, tumeongeza ufanisi, tumezingatia sheria. Leo sekta hii imeanza kuinufaisha nchi yetu ya Tanzania. Na katika hili nichukue fursa hii, maanake huwa tumezoea kuwasifia watu wakiwa hawapo. Afisa madini wa mkoa wa kimadini wa Kahama, simama. Katika maduhuli ninayozungumza ya bilioni 753, kwa kiwango kikubwa fedha nyingi inatoka kanda ya Ziwa, yaani kuanzia hapa ndipo katika kwenda huko. Mkoa wa Geita ndio huwa unaongoza kwa makusanyo. Mwaka jana katika mwaka fedha uliopita wamekusanya zaidi ya bilioni 200, lakini baadaye wanafuatiwa na wenzetu wa kule wa Chunya, nao wanafanya vizuri sana. Lakini na mkoa wa kimadini wa Kahama nimemleta Raimo hapa mpya, ana siku kadhaa, hajamaliza hata miezi miwili. Makusanyo ya mwezi uliopita ya wilaya hii ya Kahama yamevunja rekodi ya tangu ofisi hii ianzishwe. Mwaka jana tulikusanya bilioni 9 kwa mwezi kama huu, amekwenda bilioni 2 zaidi. Mwaka huu amekusanya shilingi bilioni 11. Na nitaka nimpe maua yake akiwa hapa hapa. Sasa mnajua mmeitolea wapi? Sitaki kusema hapa mbele ya watu. Mnajua mmeitolea wapi? Kwenye ile mianya. Endelea kukaza ili serikali iweze kunufaika na mapato haya. Kila la heri, Mwenyezi Mungu akuongoze. Kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati ya kuikuza sekta hii haishii katika maneno ya mdomoni tu, inakwenda katika vitendo. Bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni shilingi bilioni 89. Baada ya kumpelekea Mheshimiwa Rais hoja ya kuongeza utafiti katika nchi yetu Tanzania, bajeti yetu Wizara ya Madini imeongezeka hivi sasa, imetoka shilingi Bilioni 89 mpaka shilingi bilioni 231. Zaidi ya bilioni 115 tumeielekeza GST. Itafanya mambo makubwa mawili yafuatayo. Cha kwanza, wachimbaji wengi mmekuwa mkihangaika sana kwenda kutafuta maabara ambazo ni private, na muda mwingine gharama huwa inakuwa kubwa sana, kwa sababu na mimi nawaelewa, hamna imani kubwa sana na maabara iliyoko GST. Mnafanya, lakini mmekuwa mkienda katika maabara binafsi. Ndugu zangu, nataka niwaambie ya kwamba katika fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia, tunakwenda kujenga maabara kubwa na ya kisasa, state of the art laboratory, inajengwa pale Dodoma, Geita pamoja na Chunya, lakini kubwa itakuwa ni ile ambayo katikati Dodoma, pamoja na vifaa vya kisasa, ili tuwaondoe kwenye kadhia ya kuhangaika na sampuli pasipo kupata majibu yenye uhakika. Hii ni kazi ya kwanza ya serikali kufanya kwa watu wake. Hampaswi ninyi kuhangaika. Mama Samia Suluhu Hassan anajibu kilio chenu, ametenga fedha, inajengwa maabara kubwa na ya kisasa pale Dodoma. Lakini sio kujenga maabara tu. Nilikwenda kwenye mkutano Saudi Arabia wa madini, nikakutana na waziri wa madini wa Finland. Nikamwomba, Finland wana taasisi ya jiolojia inaitwa GTK ambao wanafanya vizuri sana duniani. Nimemwomba CEO wao, ni profesa wa geology, aje Tanzania kwa miezi 6 kwa ajili ya kuwajengea uwezo watu wetu. Wakati tunajenga ile maabara kubwa ya kisasa na kuweka na vifaa, tuwe na watu wenye ujuzi pia unaendana na mazingira ya maabara yetu. Yule profesa ameshaingia nchini hivi sasa, tumekamilisha vibali vyake, anaanza kazi hiyo mpaka mwakani mwezi wa kwanza atakuwa kwa ajili ya kuwanoa na kuwajengea uwezo watumishi wa GST. La pili, kwenye hizo bilioni 115 tunakwenda kununua helikopta na tutaifunga vifaa vya kisasa ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kupiga picha chini ya ardhi kwenda mpaka kilomita 1 kwa ajili ya kubaini madini yalipo. Na kama mnavyofahamu, hii ni hatua ya kwanza ambayo ni indicative tu kwa ajili ya kupiga picha kufahamu zile anomalies na magnetic points. Baada ya hapo tutakwenda katika hatua za uchorongaji na geochemical survey na resource estimation ili tuweze kujua tuna madini kiasi gani chini ya ardhi, ili tuwaondoe kwenye kupiga ramli alikosema Mheshimiwa Kasu. Haiwezekani kwenye dunia ya leo ninyi wachimbaji mlioko hapa eti mkaamini kwamba ukichinja kondoo ukimwaga damu yake juu ya ardhi itakwambia kwamba wapi uanze kuchimba. Haiwezekani. Au kuna baadhi ya majani mkiyaona yameota sehemu mnasema hapa kuna dhahabu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kuwatoa wachimbaji wadogo kutoka kwenye kubahatisha kwenda kwenye kuchimba kwa uhakika ili tuongeze mapato na tija ya sekta ya madini katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ndio kazi ambazo fedha hizi zitakwenda kufanya. Kwa hiyo ndugu yangu Boma, nikiwa najibu hoja yako ya serikali kuongeza utafiti, na ndio maana tumekuja na kitu kinaitwa Vision 2030. Madini ni maisha na utajiri. Kwa nini tunazungumza Vision 2030? Kwa sababu tumejipanga kuhakikisha ikifika mwaka 2030 tuwe tumefanya utafiti wa kina kwa maana ya High Resolution Airborne Geophysical Survey kufikia 50% ya nchi yetu ya Tanzania.
Kama yale yote manufaa ambayo nilikuwa nawaambia ni kwa 16% tu ambayo imepimwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tukipima nchi nzima kwa maana kufikia 50%, sekta hii itatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Wataalamu mpo hapa, mnafahamu nchi yetu ya Tanzania ina ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 945,000 ambao ni sawasawa na ekari milioni 233. Kijiolojia tumeigawa nchi yetu katika vipande 322 zinaitwa quarter degree sheets, ziko 322. Kila quarter degree sheet moja ina urefu wa kilomita 54 na upana wa kilomita 54 na inatengeneza eneo la kilomita za mraba 2819 ambao ni sawasawa na ekari 720,252. Sasa tunavyo vipande vya ukubwa wa ekari 722,252 viko 322, ndio mgawanyo wetu wa kimadini. Tulipopafanyia utafiti wa kina ni 16% tu, eneo dogo sana. Ndio maana Mheshimiwa Rais aliridhia na kwamba hivi sasa tutanunua helikopta, tutaipima nchi yetu ya Tanzania ili ninyi CRDB mkija kutoa mkopo mumpatie mtu mkopo sehemu ambayo atakuwa ana uhakika nayo, kwa maana ya mashapo yaliyoko chini, na vile vile ana uwezo pia mwisho wa siku wa kuendesha kibiashara, na ninyi mkawa hamjapoteza fedha yenu kwa ajili ya kutoa mkopo huo. Kwa hiyo nikuondoe hofu. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais anakwenda kuifanya kwa ajili ya sekta yetu hii ya madini. Baada ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais, naomba niwapongeze sana CRDB Bank. Nimefarijika. Ninyi ni watu wa kweli, watu wa ungwana mnaosimamia maneno yenu. Mwaka jana nilipoingia katika nafasi ya kuwa waziri wa madini, kazi yangu ya kwanza niliitisha mabenki yote 42 Serena Hotel. Na lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kuwajengea mabenki ufahamu kwamba sekta hii inakopesheka. Mabenki na watu wengine walikuwa wanaamini kwamba sekta hii ni sekta ya matapeli, imejaa utapeli. Walikuwa wanaikimbia sekta ya madini. Niliitisha mkutano makusudi kabisa kwenda kulifungua ili kufuli. Benki na taasisi za fedha wawaamini wachimbaji wadogo, wawaamini wafanyabiashara wa madini, wawaamini watoa huduma. Kwa hiyo tulikutana pale Dar es Salaam, tukafanya mawasilisho, maswali yakaulizwa, yakajibiwa, tukawaondoa benki wasiwasi. Leo nasimama hapa kwa furaha kubwa kabisa, kwa furaha kubwa kabisa kuwashukuru na kuipongeza benki ya CRDB kuwa kati ya benki chache za mfano ambazo mmeamua kuja kuwawezesha na kuwainua wachimbaji, watoa huduma wa nchi yetu ya Tanzania. Hongereni sana kwa kazi nzuri sana. Nataka niwaambie CRDB, hamjapoteza, mmeingia kwenye njia sahihi. Najua huwa mnavutana kutafuta deposits. Wengi huwa mnataka ile mishahara ya wafanyakazi wa serikali kwa sababu ina uhakika ipitie katika mabenki yenu, mishahara ya walimu, ya manesi. Lakini nataka niwaambie kuna eneo mlilisahau, watu wa mabenki. Mlisahau eneo hili, ilikuwa ni kutaka tu kutafuta utaratibu mzuri. Wachimbaji wanakopesheka, wana uwezo wa kulipa, na mtayaona mafanikio ndani ya muda mfupi ujao kupitia sekta hii ya madini. Kama wachimbaji hawa wanaweza kutransact shilingi trilioni 1 na bilioni 700 kwenye mwaka mmoja wa fedha kwenye vituo vya ununuzi na masoko, hamuoni ni sehemu sahihi ya kuingia na kutuwekea utaratibu mzuri? Kilichokuwa kinakosekanika tu hapa ni utaratibu mzuri. Wachimbaji wenyewe kwa wenyewe wanakopeshana na wanalipana.
Ila sasa hivi pia itabidi wachimbaji wadogo mwanze kukubali. Unajua uchimbaji mdogo wa Tanzania ni paperless business. Yaani ukiingiza makaratasi tu wanakukimbia. Yaani sasa hivi mwanze polepole kuelewa kwamba makaratasi ni muhimu, au sio ndugu zangu? Pole pole, makaratasi ni muhimu. Lakini ukiwaingizia utaratibu wa makaratasi tu umpate mtu. Si ndio kweli ndugu zangu? Maana nilikaa na Benki Kuu, nikawaambia ni kweli serikali inataka kununua dhahabu, lakini tutafute mfumo mzuri ambao dhahabu itanunulika. Vinginevyo mkiwatangulizia makaratasi wachimbaji wadogo hamwapati. Sasa hiyo sio sifa nzuri, lakini si ndio? Tutoke huko sasa. Tutoke twende kwa formal. Vitu vyote vikae katika mstari mzuri. CRDB nawapongeza sana. Kiasi cha bilioni 19 sio kiasi kidogo. Hichi kinakwenda kuchochea uchumi wa sekta ya madini, kinakwenda kubadilisha maisha ya wachimbaji wadogo wa nchi yetu ya Tanzania na watoa huduma. Kuna watu hapa walikuwa wanahitaji compressor tu, ana uwezo wa kuvuta maji shimoni, maisha yanabadilika. Anakosa milioni 35, anakosa milioni 70, anakosa milioni 100, kuingiza milioni 500. Hichi cha leo ni nyenzo ya kuchochea sekta ya madini. Narudia tena, hamjapotea, mmewekeza sehemu sahihi. Na nitoe rai kwa taasisi zingine za fedha na benki nyingine kuiamini sekta ya madini. Sekta hii ina uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana. Nitoe rai tuiamini sekta hii. Mchango wenu utasaidia sana. Moja ya changamoto kubwa tulionayo hivi sasa ni wafanyabiashara wengi kwa kukosa mitaji, fedha nyingi za mitaji wanazitolea Dubai kwa ajili ya kuendesha biashara ya madini. Naamini CRDB mtaanza kutengeneza njia nzuri ya kuanza kuwarahisishia watu kupata fedha ndani ya nchi badala ya kutegemea kupata fedha kutoka Dubai kuendesha biashara.